Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu yenye kichwa kinachosema umuhimu wa kumshukuru Mungu kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Tafakari ya neno la Mungu linaongozwa na neno kutoka kitabu cha Zaburi 92 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa pili. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lake, e uliye juu, kuzitangaza rehema zake asubuhi na uaminifu wake wakati wa usiku. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kuendelea hapa, nitatoa maana ya neno shukrani kwa ufupi, maana mbalimbali kwa ufupi katika maana ya kawaida kabisa. Shukrani kwanza ni hali ya kukubali kwa moyo mkunjufu kile ulichopewa au kutendewa. Hiyo ni maana ya kwanza ya neno shukrani. Na pili, shukrani ni hali ya kutambua thamani ya kile ulichofanyiwa. Pia neno shukrani ni hali ya kutambua na kukubali kuwa hujaweza mwenyewe, lakini ni Mungu tu amekuwezesha. Na maana nyingine ambayo ipo katika Biblia, shukrani ni aina mojawapo ya sadaka au dhabihu. Hii tunaweza tukaona kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 14a. Nitawatangulia kusoma. Nasema, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Ukiendelea kwenye ile Zaburi ya 50 mstari wa 23 anasema, atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni maana za kawaida kabisa za neno shukrani. Katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka kuna umuhimu mkubwa sana wa kumshukuru Mungu, ndugu wapendwa, watu wa Mungu, kwa kuwa shukrani huonyesha hali ya kukubali kuwa ni Mungu wetu ndiye amefanya, na sio kwa akili zetu wala sio kwa uwezo wetu wala sio kwa nguvu zetu, bali ni kwa neema tu ya Mungu ambayo imetuwezesha kuwa hivi tulivyo leo. Na Mungu wetu hupendezwa na shukrani. Shukrani ni kama mzazi vile ambavyo hapendezwi na mtoto asiyekuwa na shukrani, na anapendezwa na mtoto ambaye ana shukrani. Hivi ndivyo ilivyo kwa Mungu wetu. Mungu wetu ni kama mzazi. Kwa mfano, mzazi anapompa mtoto kitu, amemletea kitu ama zawadi, mtoto wa kwanza anaweza kampa kitu ama zawadi, akachukua kile kitu lakini akaondoka asiseme chochote. Na wakati huo akampa mtoto mwingine kitu hicho hicho au zawadi hiyo hiyo, lakini yule mtoto akapokea. Ni kutoka kwa mzazi ambaye anaweza kuwa baba au mama, akamwambia mama au baba, asante, asante kwa zawadi ulionipa. Maana yake mzazi atafurahi zaidi yule mtoto ambaye amesema asante mama umenipa. Hata wakati mwingine anaweza kuwa na uwezo wa kumletea mara nyingine tena yule aliyeshukuru. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo kwa Mungu wetu, kwa sababu Mungu wetu anapenda mtu ambaye anarudisha shukrani. Bwana Yesu asifiwe. So unapomtolea Mungu dhabihu za kushukuru kwenye maisha yako ya kawaida, unamtukuza Mungu kwa kulitangaza jina lake na kutangaza matendo yake makuu aliyokutendea. Bwana Yesu asifiwe. Hii tunaweza tukaona pia katika kitabu cha Zaburi 116 mstari wa 17 ambao unasema, nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Kwa kuwa tunaendelea kujifunza kuhusiana na umuhimu wa kumshukuru Mungu kipindi hiki cha mwisho wa mwaka, tunaona kwamba kwenye huu mwaka 2024 ni mambo mengi ambayo Mungu ametutendea. Kuanzia Januari, Februari, tunaenda mpaka leo hii tuko Disemba. Maanake kuna mambo ambayo mengi Mungu ametutendea. Kwa akili zetu za kawaida tusingeweza. Tunapaswa kurudi mbele za Mungu na kumwambia Mungu asante. Yamkini kuna mambo mengine labda tuliona tumefanya wenyewe kwa uwezo wetu wa kawaida, lakini mengine tumesahau kwamba Mungu ndiye aliyetuvusha, hatukuvuka kwa akili zetu. Kwa Mungu atusaidie, tumuombe Roho Mtakatifu atusaidie kutafakari mambo yapi ambayo Mungu ametutendea katika mwaka mzima 2024 kuanzia ile Januari mpaka Disemba hii. Roho Mtakatifu anaweza kutusaidia kutukumbusha pia matendo makuu yote ambayo Mungu ametutendea toka mwezi Januari mpaka Disemba. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu pia atusaidie tuone umuhimu wa kumshukuru Mungu, tusiwe kama wale kenda, wale wakoma kenda ambao hawakuona umuhimu wa kurudi kumshukuru Mungu.
Baada ya kutakaswa na kuponywa ule ugonjwa wa ukoma waliokuwa nao. Na hii habari tunaweza tukaiona katika kitabu cha Luka 17 mstari wa kuanzia ule mstari wa 15 mpaka wa 18. Nitawatangulia kusoma. Unasema, na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Ukisoma ule mstari wa 17 anasema, Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wao wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Ule mstari ukiendelea na ule mstari wa 19 anasema, akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Ukisoma habari ya hawa wakoma 10 ambao Yesu aliwatakasa, tunaona huyu mtu mmoja ambaye ni Msamaria alirudi akapiga kelele za shukrani, akaanguka kifudifudi miguuni pa Yesu akishukuru. Yaani katika hali hii ya kupiga kelele za shukrani akaanguka kifudifudi, inaonyesha jinsi gani ambavyo moyo wake ulikuwa umefurika shukrani. Yaani ni kitu ambacho tunapaswa na sisi kutafakari katika huu mwaka. Tangu tumeanza Januari, tumeanza Februari, tumeenda Machi mpaka leo Disemba, miezi 12 tuko tumebakisha wiki 2 tu kumaliza mwaka. Lakini ni mambo gani ambayo Mungu ametendea ambayo tunastahili kumrudishia Mungu utukufu? Tunastahili kusema asante mbele za Mungu. Labda nataka nikwambie tu, usikubali kuwa mstaarabu linapokuja swala la kumshukuru Mungu. Yaani usiangalie mtu yoyote, wewe ndiye unayejua Mungu aliyokutendea. Wewe ndio unayejua Mungu aliyekuvusha. Wewe ndio unayejua Mungu aliyekupigania, na zaidi unajua aliyekokutoa kuanzia Januari mpaka Disemba. Wewe ndio unajua Mungu amekutoa wapi kuanzia Januari mpaka Disemba. Kwa tangu mwaka umeanza, Mungu unajua alipokuvusha. Kwa tunapoelekea kumaliza huu mwaka 2024, tuna kila sababu ya kurudi mbele za Mungu na kumwambia asante. Usikubali kuwa kwenye kundi la wale kenda ambao wameona kabisa ukoma umepotea, lakini bado hawakuona umuhimu wa kurudi kumshukuru Mungu. Usikubali kuuliziwa na Mungu uko wapi? Tangu Januari mpaka Disemba Mungu akuulize uko wapi? Usikubali kuwa kama wale kenda. Tuwe na moyo wa shukrani, tuendelee kuomba. Mwezi wa 12 ni mwezi ambao umejaa mambo mengi. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakolosai 4 mstari wa 2 pale anasema, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Ili neno linatukumbusha kabisa kusimama imara katika maombi na kutoa shukrani. Kipindi hiki cha mwisho wa mwaka tunatakiwa tusimame, tuendelee kuomba pamoja na kumshukuru Mungu, tuendelee kuomba kwa sababu huu mwezi wa 12 ni mwezi ambao ukiingia katika ulimwengu wa roho kuna vurugu nyingi sana katika mambo ya roho. Nakumbuka jambo lolote unaloliona leo limetokea mwilini lilianzia rohoni. Kwa hata mambo ambayo yalikupata ukiwa ndani ya mwaka huu 2024 ni mambo ambayo yalipangwa rohoni. Na sasa hivi huu mwezi wa 12 kuna mambo yanapangwa rohoni kwa jinsi ya rohoni ambayo yanatakiwa yakupate wewe mwezi wa kwanza 2025. Kwa kabla hujafika huko, hebu ingia mbele malangoni kwa Mungu. Ingia kwa shukrani, mwambie Mungu, nashukuru kwa kunilinda mwaka mzima kuanzia Januari mpaka Disemba. Ninakushukuru kwa mambo ambayo yote umenitendea. Umeshukuru kwa kunivusha, kwa kunitetea, kwa kuniponya na ajali, kwa kuniponya na magonjwa mbalimbali. Unapomshukuru Mungu atatenda zaidi kwa ajili ya mwaka 2025. Utateka vitu vyako vingi, baraka zako nyingi utaziteka zile za rohoni kwa ajili ya mwaka 2025. Kwa Mungu atupe neema ya kuweza kukumbuka kumshukuru yeye, kwa sababu ni yeye ndo amefanya, sio kwa akili zetu. Kwa tunapoelekea kwenye maombi ya shukrani, hebu tafakari. Tafakari, kaa katika utulivu, tafakari kuanzia Januari mpaka Disemba, ni mambo mangapi Mungu amekutendea. Tafakari kabisa uzima ulio nao, afya ulio nayo, pumzi unayovuta. Tafakari, haujaitoa gharama yoyote, haujagharamia, lakini unapumua mpaka leo. Ni wangapi ambao mlianza nao mwaka 2024 kuanzia Januari hawapo duniani? Matukio yametokea hapa katikati ya mwaka ni mengi, hawajaweza kuwepo mpaka leo. Wewe mpaka leo unapumua, una kila sababu ya kumwambia Mungu asante.
Mungu atusaidie tuwe watu wa kumshukuru Mungu kila wakati, sio tu mwisho wa mwaka. Hata ukianza mwaka mshukuru Mungu kwa kuwezesha kuanza ule mwaka vizuri, ili uanze na Bwana. Kumbuka kuanza na Bwana, kumbuka kumaliza na Bwana, lakini kumbuka pia kuanza na Bwana. Kwa hiyo maombi ya shukrani yatafanya Mungu aweze kutufanyia zaidi hata kwa ajili ya mwaka 2025. Lakini kama kuna mahali ulishindwa kuwa na moyo wa shukrani, tunapaswa kuingia mbele za Mungu kwa toba. Tumuombe Mungu atusamee, aturehemu tuliposhindwa kusimama, ambapo tulijua kuna mambo mengine tumevuka kwa akili zetu, tumevuka kwa uwezo wetu, kwa nguvu zetu, lakini kumbe ni Mungu amefanya. Tumwambie Mungu aachilie moyo wa toba ndani yetu, alafu atuwezeshe sasa kuingia kwenye maombi. Tumwambie Mungu asante kwa ajili ya mwaka 2024. Asante, tangu Januari umekuwa pamoja nasi, umetupa afya njema, umetulinda, umetupigania kwenye kazi zetu, watoto wetu umewalinda, ndoa zetu umezilinda. Mungu atusaidie tuwe na neema. Kadri Roho Mtakatifu atakavyoendelea kuongoza, basi ingia mbele za Mungu, mwambie Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mtakatifu, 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 Mungu wa mbinguni, uketie mahali pa juu palipoinuka. Ninasema asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya rehema zako ambazo Mungu wa mbinguni umeendelea kuziachilia katikati ya maisha yetu. Hakika Mungu, wewe uliye mwaminifu, unayestahili kutukuzwa, unayestahili kusifiwa, tunakushukuru kwa upendo wako, tunakushukuru kwa neema yako, mfalme wa amani. Asante hata kwa ajili ya wakati huu tunapokuja mbele zako kwa ajili ya maombi haya, maana umesema katika Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Tunakuja mbele zako mfalme wa amani kwa ajili ya maombi haya ya shukrani. Tunajikabidhi mikononi mwako Mungu wa mbinguni. Tunaomba toba pale tulipokwenda kinyume, tulipokukosea wewe kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na hata kwa kutokutimiza wajibu, mfalme wa amani. Tunaomba utusamee, uturehemu, maana umesema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3:19, tutubu mbele zako na turejee ili tupate kuburudishwa kwako wewe Mungu wa mbinguni. Na zaidi Mungu wa mbinguni, wewe sio mwepesi wa hasira, bali ni mwingi wa rehema, unatusamee na kututakasa dhambi zetu Mungu. Maana umesema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, wewe unao uwezo kusafisha zikawa nyeupe kama saruji, mfalme wa amani. Ninakuja mbele zako, ninaomba toba kwa ajili ya kwangu binafsi, ninaomba toba kwa ajili ya familia yangu, ninaomba toba kwa ajili ya watu wa nyumbani mwangu, ninaomba toba kwa ajili ya watumishi wako mbalimbali na watu ambao wanakuja mbele zako mfalme wa amani kwa ajili ya kuomba maombi ya shukrani. Mfalme wa amani, ninaomba ututakase, utuoshe kwa damu yako, maana wewe ndiye uyafutaye makosa yetu, wala hautazikumbuka dhambi zetu tena. Roho Mtakatifu, ninakukaribisha, endelea kuwa pamoja nasi hata wakati huu wa maombi. Takasa vinywa vyetu, takasa kila kiungo cha mwili wetu, utusaidie katika kuomba, kwa maana sisi hatujui kuomba vizuri. Wewe utusaidie kuomba katika hali ya kuugua kusikoweza kutamkika, sawa na Warumi 8 mstari wa 26. Ninakukaribisha, tumia kinywa chetu mfalme wa amani, takasa miili yetu, takasa kinywa chetu, tusaidie katika kuomba kwetu mfalme wa amani. Ninakuja mbele zako, ninasema asante, asante hata kwa ajili ya neema na upendo huu ambao Mungu umeendelea kutupa mpaka sasa tunaelekea kumaliza mwaka huu 2024. Umekuwa pamoja nasi, uso wako ulienda pamoja nasi tangu ulipokuwa Januari, ukaenda pamoja nasi Februari, ukaenda pamoja nasi Machi, na hata sasa ni Disemba. Mfalme wa amani, tunasema asante. Hiyo yote tunasema ni kwa neema yako, maana neema yako yatutosha mfalme wa amani. Tunakuja mbele zako, tunakushukuru kwa matendo yako makuu uliyotenda katika maisha yetu. Tunakushukuru hata kwa ajili ya pumzi ya uhai ambayo umeachilia katikati ya maisha yetu. Tunakushukuru hata kwa ajili ya afya, maana afya ni mtaji. Mungu wa mbinguni, tunasema asante hata kwa ajili ya kazi zetu, asante hata kwa ajili ya furaha na amani ambayo umeachilia katika maisha yetu, katika ndoa zetu, kwa watoto wetu. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni, tunakuja mbele zako, maana tumetambua kwa habari ya umuhimu wa kukushukuru wewe, hasa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Na zaidi umetuambia Mungu tudumu katika maombi, kutukesha pamoja na shukrani. Nasi tumetambua kwa neno lako kuwa lina nguvu, neno lako linaponya, mfalme wa amani. Tunarudi mbele zako kwa sifa na shukrani kwa ajili ya matendo makuu uliyotenda katika mwaka mzima. Mungu wa mbinguni, utusikie kuomba kwetu, maana umesema yoyote myaombayo mkisali, aminini kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Tunakuja mbele zako Mungu wa mbinguni tukisema asante, tukikushukuru kwa ajili ya matendo makuu ambayo umetenda katikati ya maisha yetu. Mungu wa mbinguni, ukasikie kuomba Kwetu, ukatupe haja ya mioyo yetu hata tunapokwenda kumalizia mwaka huu 2024. Mungu wa mbinguni, tunaomba tukaanze pamoja nawe ule mwaka 2025 utakapofika Januari. Tunakabidhi kila kitu chetu mikononi mwako, tunakabidhi ndoa zetu mikononi mwako, tunakabidhi watoto wetu na familia zetu, tunakabidhi ndugu jamaa pamoja na marafiki zetu mikononi mwako. Mungu kaendelee kuwa pamoja nasi, ulinzi wako kapate kuwa pamoja nasi, ule ukuta wa moto wa Zekaria 2:5 ukatuzingire sisi pamoja na vitu vyetu, adui asituone asitupate, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunakataa kila aina ya uharibifu ambao adui amekusudia na kuupanga katika maisha yetu. Mungu umetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kila kitu cha ule mwovu wa adui. Kila uovu wote adui ambao umekusudia tunaukanyaga kwa jina la Yesu na kwa damu yako Yesu Kristo. Zaidi Mungu katupa zile funguo za mamlaka. Umesema lolote mtakalolifunga duniani itakuwa limefungwa na mbinguni. Nasi tunatumia zile funguo za mamlaka kufunga kila uharibifu, kufunga kila mitego ya adui, kufunga kila mipango yote mibaya ambayo adui amekusudia katika maisha yetu. Tunasambaratisha kwa damu ya Yesu. Na wale walinzi wa kipepo waliowekwa kwa ajili ya kuzuia mambo yote katika maisha yetu katika kumalizia huu mwaka na kuanza huo mwaka mwingine, tunakataa katika jina la Yesu. Damu yako Yesu Kristo inayonena mema ikanene mema juu ya maisha yetu. Tunajichovya sisi pamoja na watu wetu wote mikononi mwako, na vitu vyote tunavizungushia ukuta wa damu yako Yesu Kristo, vikalindwe na pamoja na wewe mfalme wa amani. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Amina. Mungu awabariki sana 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 kwa kuwa pamoja nami katika semina hii ya leo. Zaidi Mungu atupe neema tuweze kukutana tena kwa semina inayoendelea kwa siku nyingine tena. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi katika jina la Yesu. Barikiwe. Amen.